Ngwenyama bakithi baba.
Halo. Yes. Ah. Niko na kijana fundi mchapakazi. By saa 9 takuwa tuko hapo. Usijali, atakutengenezea uwanja hapo kwenye hiyo boti, usijali eh. Uwanja wa kriketi atatengeneza tu, ni mkali huyo. Namwaminia sana. Usimind, tutaifanyia kazi. Madamu kijana naye atalifanyia kazi. Yes. Bye bye. Acha sasa nipigie yule mzungu nina bonga la dili naye. Sasa yes, grab Leo. Get your name, huh? How are you? I'm fine, fine. Good, good. I don't forget you about your work. Yeah. I'm sure. Tomorrow I'll come with my friend, my little small waka waka. Yep. Tomorrow. Don't worry, don't worry. So that money sent it to me today. Okay. Okay, fine. Hapa mwanangu lugha zimelala. Sasa nataka nimpigie nani? Yule Mchina mwanzo nina dili naye kubwa sana. Juma. Jetli. Usije naye. Chuma, tukupigia baadaye. Hey boy. Oh.
Ndio boss.
Wasikia bana, kuna kazi nataka nikuachie.
Ndio. Kazi gani boss?
Kuna kazi nataka kuachia yule mfanyikazi wa hapa leo hayuko, Simoni kama mazingira.
Oh, Kibuda.
Juzi nilimtuma pesa banki laki kama 8 hivi. Nasikia amechukua na kadi yangu kisha huyo hajarejea mpaka leo.
Ah.
Huyo jamaa na meli sasa tatu. Sikia basi. Sasa wewe nataka nikupe kazi gani unajua? Nataka unipige madeki huku juu juu huku, siona hii. Nataka upige deki fresh kung'are jua litoke. Alafu pale kwenye vile vitu upige deki, upige deki, upige deki. Kazi yako ndogo tu, hiyo kazi ndogo, sio unawezana nayo.
Usiogope boss, mambo madogo nitamaliza zote hizo, nitamop mop kila mahali.
Na kuna ile boti ya kala blue kule.
Ndio.
Nataka uitoe, uipeleke kaoshi.
Ile jana alikuja nani kuchukua?
Wewe mnakwambia mimi uchukue upeleke nini, usicheleweshe time, mimi ninaweka na watu wengi.
Ah. Kisha sawa. Kisha boss, wajua hali ya fedha kidogo mbaya.
Fedha utachukua ule mkoba ule una shilingi 500.
Kibuda amehepa na 200,000, mimi hata 500.
Sasa si una shida pesa?
Sawa.
Kafanya kazi usishindane na mimi.
Sawa basi utaniletea.
Wewe. Yaani unaniwekea bosi wako hii? Katika hiyo 500 niregeshe change ya 300 uchukue 200.
Ah, pole pole boss, wajua ni uchofu mwingi.
Jinga.
Pole pole boss bana, mimi radhi.
Jinga. Alafu uje na kile kitambara cha kufutia matope, hata cha kufutia matope. Nenda. Wewe na ule wako utoke. Akitaka kutoka nipigie.
A few moments later.
Ndio boss. Kuhusu floor nimeimop bosi, na crate pia nishazitia katika nini gari, katika boot. Tairi pia nishabadilisha. Funguo nimezipa katika wardrobe. Mimi sasa niko na sister mgonjwa huku. Nimempeleka nini?
Ati makaburini, hospitali. Ah. Ah, kila kitu kiko sawa. Sawa. Ndio boss. Au utanikatiaje kuhusu magari? Mimi lazima magari nikunulie, helikopta. Nini Range Rover ile, helikopta pia nitaileta. Ya, lazima niilete kwa sababu ya mafuta pia, lazima nitie kama laki. Kwa nilikuwa nataka shilingi ngapi yeye? Ah, pesa kidogo sana hiyo. Sawa. Wajua mimi kama dina leo nataka niende Dubai kidogo. Ah, nikale huko. Kisha breakfast niende South Africa. Ndio hivyo basi. Sijui umenielewa. Basi sawa, wacha tutawasiliana baadaye. Ya, niko na meeting hivi kidogo. Sijui Donald Trump nimemtoa katika cheo. Ndo nafanya meeting kidogo. Sasa nitawasiliana naye baadaye, nitakutumia. Sawa. Mambo.
Poa.
Unajua nimezunguka zunguka hivi, nikaona kuna pale ambapo pananivutia kama hapa.
Oh, sio mbaya pia.
Nakuona mtoto mzuri sana.
Asante.
Yaani kama kitunguu basi mimi kisu.
Au sio?
Mimi katika mitaa yote huku, mimi ndo tajiri.
Oh. Mhm.
Sasa naona kama vile moyo wangu unataka kutoka. Nataka kuja kwako.
Si uje tu, kuna shida gani ukija?
Uko uje tu.
Eh?
Mtoto we. Sasa waonaje tuende kule Dubai kule kwa honeymoon peke yake.
Sio mbaya pia.
Sio mbaya pia.
Mhm. Haya, una magari mangapi?
Ah, mimi nina magari mingi sana.
Na nyumba je?
Ah, nyumba kila nchi.
We. Sasa na mimi nikikubali kuwa nayo utanipa magari mangapi?
Yale utakayo wewe. Mpaka gari ya kwenda chooni pia.
Hivi wewe tajiri mzima na haujaoa?
Ha? Wajua sijapata mke mzuri. Sasa nimekuona wewe yani kama malkia vile. Basi ndo hivyo mimi kama nilivyokueleza
Kwa hiyo umenipenda, sio?
sana, yani nimefall
Uko tayari kunioa?
hata kama sahihi.
Na wazazi wako je?
Ah, wazazi wangu kwa vile sahihi wako kama Amerika kule, itabidi twende huko.
Na wewe kazi yako? Maanake ni tajiri na sijui anafanya kazi gani.
Mimi kazi yangu kazi kubwa sana haielezeki.
Oh, si vibaya pia.
Tayari kugharamika kila kitu.
Kwa hiyo utakubali kunioa, si?
Nitakubali mradi nikuridhishe.
Ah, yule si anembeko kwa dadake hospitali yule. Afanya nini pale? Acha nimcheki.
Ushaona sasa? Mimi natamani nikufurahishe, nikupekee kitu ambacho wataka.
Mambo zenu.
Poa.
Poa.
Ehe, kwa hiyo sasa mkuja na gari, si?
Gari gani hili?
Na mamangu sema yuko Amerika, sio eh?
Mamangu.
Eh.
Ah, mamangu hayuko Amerika.
Eh, yuko?
Kenya.
Wewe si umeniambia sasa hivi yuko Amerika.
Wewe acha tu bwana.
Na hilo gari umeniambia una magari, wewe ni tajiri, sijui hivi na vile. Kwa hiyo ni uongo, sio?
Ah, wajua
Ehe, usishikwe na kigugumizi baba, ongea. Ehe, na hiyo honeymoon umesema tutaenda Dubai ama?
Dubai mwenyewe sijai kufika.
Eh? We lakini si umeniambia sijui honeymoon tutaenda Dubai sijui wapi.
Ah, wewe bana, wewe jua kama urongo vile.
Kwa hiyo ni uongo. Wanaume ndivyo mulivyo.
Wajua saa nyingine yabidi
Kwa hiyo zote umenidanganya, sijui tajiri wa mtaa, sijui hivi na hivi na hivi. Si ungesema tu ukweli?
nimekudanganya lakini moyo wangu kweli uko kwako.
Lakini wewe ni omba omba, sio?
Ah, mbona mimi?
Eh. Eh.
Ah.
Usingenidanganya. Kwa hiyo wewe ni omba omba, yani hakuna kama yeye. Kisha sijui oh na magari, oh sijui tajiri wa mtaa, oh sijui hivi vile, kumbe ni muongo wa kwanza, sio?
Ah. Usinidhalilishe.
Ni hivyo, maanake wanaambia sijui mama yuko Dubai, Sijui Dubai itaenda honeymoon, sijui hivi vile. Sasa nakuuliza unkuja na gari, wanaambia gari lipi hilo?
Halo.
Si nitajichanga changa.
Oh, utajichangachanga.
Ndio.
Wewe vipi wewe mtu mzima?
Yule nitamfuta kazi leo leo, niandike mwingine.
Yaani hata huna haya, mtu mzima ovyo.
Ah, aminia kaka.
Muongo mkubwa wewe. Mtu mzima asemi uongo bwana, si ungesema tu ukweli?
Sawa.
Eh.
Ah, sawa, nishakuelewa. Ah, limpata pancha hilo gari. Liache naye, wape maskini. Nitanunua lengine. Ah? Eh, na magari mengine matatu hivi. Nataka uyatoe sadaka yote, nitakununua mengine. Kile kionja. Sawa tu. Itoe hiyo miti yote hiyo, sijui mibuyu nini, nitaka ikatwe katwe yote, nitaka ifanywe kiwanja hicho cha watoto. Ah. Ah, sawa, ndo hivyo nilivyokueleza. Na msimpe kazi yule jamaa, mketishe nje hapo. Sawa. Mambo mrembo,
Oh.
mi nina magari.
Ha. Una magari hayo kuyo, mtu mzima ovyo, una haya magari.
Ah, chezea bahati wewe.